Asalamu alaikum shehe.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam shehe.
Shehe, ina maana wewe una Mwenyezi Mungu wako peke yako tofauti na sisi wote, si ndio?
Kwa hiyo shehe, umekuja katika stare yetu kuja kutuharibia ya kuongea maneno yako ibadi tu, yaani ili mradi tu nichonganisha Mwenyezi Mungu, sio maana yake au?
Shehe wangu, mimi sio kwamba nakuchonganisha na Mwenyezi Mungu, ila ninalozungumza ni kitu ambacho cha ukweli kabisa. Shehe wangu, huu ni mwezi mtukufu na tunaupata kwa mwaka mara moja tu, eh? Kwa hiyo unashindwa kuficha makucha yako kwa kufanya haya madhambi mwaka mzima, kuheshimu mwezi mmoja tu, kisha uendelee na madhambi yako. Mwanadada, haujistiri, kinguo kifupi kama hicho unakaa hapo unabananisha, unapigana mabusu. Shehe,
Hivi unajua shehe, nilijua kuwa ulivyoongea ulishamaliza yani. Nilijua unatuacha tuendelee mambo yetu. Kumbe bado unaendelea kuongea au unasikia wivu mnivokana na Mamgwani au si? Wewe una wivu na Mamgwani, sasa ngoja njoo. Njoo. Njoo.
Sasa shehe, Sawa.
Tulia basi.
Sawa.
Mamgwani vipi?
Hebu ngoja sasa shehe.
Wewe geuka hivi. Geuka.
Shehe. Ngoja basi shehe wangu, sawa.
Tulia basi, kaa kama Mamgwani.
Sawa.
Eti.
Nini? Nini? Sasa ndugu yangu ndo mambo gani haya?
Tulia.
Mambo gani ya kushikana makalio?
Geuka hapa. Geuka. Tulia, legeza kiuno.
Sawa, sawa.
Chezesha kalio. Tulia.
Sawa.
Tembea Mamgwani njoo hapa. Eh? Na
Shehe, lakini kumbuka kitu kimoja kwamba sisi hapa tuko chini wote tunaongozwa na Mwenyezi Mungu tu. Hauwezi kujiongoza mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo wa kukuongoza kama vile remote akupeleke huku akupeleke huku.
Hilo nalijua, yaani Mungu wetu sote. Na ndio maana Mungu kanigia Mamgwani, kaniambia hapo chaguo lako lako peke yako maisha yako. Haitaki mdomo mdomo, nashangaa shero huja kupiga mdomo mdomo, unataka nichonganishe na Mwenyezi Mungu. Sikia. Wewe tembea. Ila kama unataka tena baridi. Tunapendwa.
Unanidhalilisha, umenishika kalio. Mwenyezi Mungu najua atalipa hili.
Njoo tena sasa. Tunataka tena au?
Mwenyezi Mungu atalipa tu, sawa?
Tunataka tena?